Fundi ambaye amemaliza kazi, unamwona huyu yuko stage ya pili, ongea asaidie wengine kazi nyingine, mnyang'anye mtu nusu ya kazi.
Ndio. Ndio. Sawa mkuu. Sawa.
Kama mtu bado hajamwaga zege, hajafanya nini, tafuta mtu ampigie lipu nje, umlipe kwa kazi ya kuifanya lipu nje.
Sawa mkuu.
Amemaliza, unaenda jengo jingine. Wakati unaambiwa ukifika huko juu tutakuachia uendelee, ukichelewa tutaleta mtu mwingine, kwa sababu ukifanya hivyo atatokea mtu mmoja amemaliza building yake mpaka mwisho kila kitu, alafu anasubiri, alafu watu wengine wote wanatuchelewesha another 3 weeks.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Ukimsimamia vizuri anamaliza bado siku 2 atakuwa amemaliza hiyo skimming, kila kitu na rangi, vitu vyote.
Anamaliza, ndio. Ni kweli.
Ukimwambia hivi, ukimwita amesikiliza, ukimaliza hapa kila kitu, mimi nakupa kazi hata 5 hapa, ataleta mafundi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuja hapa, unasikiliza, wewe tulikubaliana let's say milioni 5 tufanye jengo, sio? Kwa sababu umenichelewesha, nitakupa milioni 3.5, milioni 1.5 nampa mtu mwingine ananipigia lipu nje.
Sawa mkuu.
Unanielewa? Anapiga lipu, umemaliza tu. Kwa sababu mafundi hawa ukikubali uende kwa spidi yao, wewe ndio unajichelewesha. Wewe umeshaita vifaa vyote, umeshaita kila kitu, afu mtu anafanya anavyotaka. Dawa yake ili waende spidi, wale walioenda spidi wale waongezee kazi.
Ndio.
Akipata kazi kwenye kila jengo hapa, hapa 300,000, hapa 400,000, hapa 500,000, nakwambia bibi atajaza mafundi hapa, mtashangaa. Sio man, wala swala nyingi, hela kidogo tu.
Sawa sawa.
Nipigie lipu huku nje kote kubaki, nakupa shilingi 300,000. Jengo lile nakupa 300,000. Akipiga hesabu majengo 6 ana milioni 2 na milioni 3. Atawajazieni watu hawa, watu wanahangaika ndani, yeye nje kote ashafanyaje? Ameshapiga lipu, ameshapiga skimming, anabaki na waachie.
Amemaliza.
This is the way ya kuwafanya watu waende speed.
Sawa mkuu.
Lakini ukitaka mmoja amalize, awasubiri wengine. Dawa yake ili wajue kama la, tusipomaliza kazi yetu itanyang'anywa nusu, atapewa fundi yule. Na sasa amefanya vizuri, tumeona kazi aliyofanya ni nzuri, tumpe. Lazima mpite kila siku.
Sawa sawa.
Kwa siku hizi zilizobaki, hujapita wewe, apite engineer, apite msaidizi wako, apite DAS, apite DC. Kwa kufanya hivyo spidi itafanyaje?
Ongezeka.
Itaongezeka. Maana tusimamie kazi ni nzuri, lakini tuwapush wamalize haraka. Mkurugenzi, njoo hapa kila siku. Na kila jioni nataka unipigie uniambie mmefikia wapi. Sawa? Nataka tunapofika Jumapili tuwe tumeanza kupiga bati. Mnaweza mkaongeza wafanyakazi, mkaongeza mafundi, wakafanya kazi more hours ili twende. Kuna mtu na kwenye kazi ya force account, gawa hata kipande kipande. Using'ang'anie kumwachia mtu mmoja building ambaye haendi kwa speed unayotaka. Waambie nyie mmetuchelewesha na gawa vipande. Wale wenye speed wanakuja na kipande kingine. Tutakwenda haraka. Unaweza jikuta hapa in 3 days majengo yetu yameshafanyaje? Yameshapanda. DC, tafadhali naomba hili jambo lisimamie mwenyewe kwa sababu hao ukiwaachia hawana haraka tulionayo.
Sawa.
Mimi nitakuja Jumatatu. Sawa?
Naam.
Kesho mkurugenzi, DC na engineer mnakuja hapa kesho asubuhi. Jengo ambalo halina mtu mnamnyang'anya, mnatafuta fundi. Tunaelewana mwalimu? Jengo ambalo halina mtu mnamnyang'anya, mnampa nani? Mnatafuta mafundi wengine. Kila mtu abakishiwe jengo hili moja. Anayetaka kubaki na majengo mawili aoneshe uwezo wa kuyaweza yote mawili. Kama na mafundi wamejaa hapa, wamejaa pale, mimi have no problem. Na kama unajenga hili lile limesimama, huyu hatumuhitaji. Kwa sababu tarehe 25 nataka hii shule. Watu wetu lazima waje kukagua kila asubuhi. Na mna assess kila jengo kazi zao za siku. Hawa watu wetu, mafundi wetu. Sasa engineer, wasaidieni hawa kupanga muda. Unawasaidiaje? Ni kufika hapa asubuhi kuangalia kazi za siku kwenye jengo husika. Unanielewa? Ili uweze kumwambia watu wako hawa ongeza kwenye hiki, ongeza kwenye hiki. Then tutakwenda haraka. Sababu ukiwaacha wao ndo wapange kazi za siku, wewe unakuja tu kuangalia, wataenda kwa spidi wanaotaka wao, sio wanaoitaka wewe. Lakini mimi nawapongeza, mmefika mbali, lakini tujitahidi tumalize hii kazi. Naombeni sana tumalize hii kazi ili tarehe 25 tuwe tumemalizana na kazi hiyo. Majengo mengine anzeni kuweka hizo tiles, wengine waanze kuweka rangi, mwanze kufunga aluminium ili tuweze kwenda haraka.